Mungu alinipa neema ya kuwa na upako wa kuombea maji. Naombea chochote, hata nguo yako. Na upako wa kuombea chochote. Lakini kuna watumishi wamepewa ni mafunuo. Na tumepewa zawadi wa Tanzania. Aliyepewa mafunuo mtu huyu Mungu amempa mafunuo hayo, ila watu hawamuelewi.
mmoja.
Kila mtu anapomtazama anamtazama kwa namna nyingine. Lakini yule amepewa mafunuo. Kuna mafunuo, kuna upako. Haleluya. Upako una kikomo, unabadilika. Mafunuo yanaendelea kwa sababu watu bado ni wengi. Watu wanaendelea, wasioamini bado wapo wengi. Upako unaweza kumwombea mtu na akapona, lakini lazima pia umuombee kitu. Hivi mtu aliyetoka kwa mganga wa kienyeji na alishazoea kwa waganga wa kienyeji, akija kanisani, ukienda kumwambia Roho Mtakatifu amekuponya, nenda, unafikia ameamini? Anaamini? Haamini. Lakini ukichukua maji ukatamka ile maji, akanywa, akaona kuna kitu kimefanyika ndani yake, huyu mtu atafuata yalikotoka maji. Baada ya hapo unaanza kumfundisha neno la Mungu liingie ndani yake.
Amen. Amen.
Kwani yule mwenye mafunuo, yule mtumishi ambaye ni zawadi Tanzania na Afrika, tena awe zawadi ya dunia, amepata mafunuo ya kuwafanya hata waganga waanze kuona uganga haufai. Waganga wanakimbia, wanakuja kukabidhi. Mbaya zaidi, wanaosemaga vibaya ni wale ambao hawana kitu. Hamna hata mganga mmoja aliyesalimisha, ila yeye amejisalimisha kwa mganga. Kuna watu wamejisalimisha chini ya waganga. Kwa hiyo hawa lazima wawe na maneno mabaya tu siku zote. Usitegemee mema hapo kwa huyo mtu, ni mabaya matupu. Huyu mtu Mungu ametoa zawadi, lazima tukubali hiyo zawadi. Waganga wanapungua. Kuna watu naishi na waganga mitaani, mpaka mganga anakuja kanisani tena kwa dharau, anatoa shilingi 1500 kanisani kwako, na akitoa 1500 anaanza kusachi humo ndani ndani mwenyewe, na anaweza kanisumbua sumbua, anakuta hamna, anasogea mpaka kwa mchungaji, kama hata mchungaji mfukoni anazunguka naye, akikwambia tu achana na maombi haya, lazima atii tu huyo. Na wafikia ataongea mazuri huyo, lazima ataongea vibaya kwa mwenye nguvu, ataongea vibaya kwa mwenye mafunuo, ataongea vibaya kwa mwenye upako, hataongea uzuri. Na ili upate kile kitu, ongea uzuri, ongea uzuri upate. Kama zawadi, tumepewa zawadi, na ile ni zawadi, maana imeondolea hata wachungaji wengi aibu, wengi imeondolea aibu. Leo tunaona waganga wanasema watumishi wa sasa hivi ni moto kwa sababu ya yule mmoja. Lazima ukubali tu. Lakini ukianza kusema vitu vibaya vibaya, utaendelea kuwa mbaya na wabaya watajaa kwako na watakukamata sana wabaya. Wazuri utakwenda mbali. Ongea vizuri, wazuri waje kwako kwa jina la Yesu. Na tumwombee sana, tuombee sana zawadi tulizopewa. Ukipewa zawadi iombee, isipotee zawadi hii. Isipotee zawadi tulizopewa. Kenya wana zawadi, Tanzania tuna zawadi, na mikoa na nchi zingine wana zawadi, lakini sisi tumepewa zawadi Tanzania. Yesu. Mimi napenda watumishi wa Mungu wote. Wote, sina adui na mtumishi yoyote wa Mungu. Sina uadui naye. Na uadui na shetani tu anayekaa ndani ya watu. Sasa mimi sio sehemu ya kuweka shetani akae ndani ya watu. Mimi ni sehemu ya kumtoa shetani ili watu watoke kwa shetani waje kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa sababu naelewa sana wewe. Amen. Umepona?